Mungu yuataka toba. Mungu yuataka toba. Kitabu ni Methali, Methali 28, Methali 28 mstari wake ni wa 13. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ina maana atachukua jehanamu milele na milele na milele na milele. Wewe ni yule mtu ambaye unaficha dhambi zako, Mungu anakuambia hautafanikiwa. Usianze, usiendelee kuficha dhambi zako. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Wacha kuficha dhambi zako, zitaje mbele za Mungu. Methali 28:13. Yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeyote aziungamaye, azitajaye, bali yeyote anayezisema na kuziacha, yule ambaye anazitaja na kuziwacha hupata rehema. Mtu ambaye anataja dhambi zake na kuziwacha atapata rehema, yani atapata kusamehewa. Mungu anasema uzikiri, alafu uzitubu, alafu uamini Yesu ametolewa ili dhambi hizo zioshwe. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Tukiziungama, kuungama ni kusema kila amekifanya, mwambie Mungu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamea dhambi zetu na kutusafisha kutokana na udhalimu wote. Mungu anasema ukizitaja dhambi zako, ukizitaja dhambi zako na kuziwacha, Mungu anakuhakikishia na kuamini damu ya Yesu Kristo, na kuamini damu ya Yesu Kristo. Mungu anakuambia kwamba dhambi zako zitaoshwa, dhambi zako zitaoshwa. Mathayo 26:28, Yesu anakuambia hii ndio damu yangu ya agano. Yesu anakuambia hii ndio damu yake ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi, iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake. Yesu aliimwaga damu yake ili dhambi zako na zangu ziondolewe. Yesu aliimwaga damu msalabani. Yesu aliimwaga damu kwa Pilato. Yesu alimwaga damu ili dhambi zako ziondolewe. Dhambi haiondolewi, lazima kuwe na damu. Dhambi haiondolewi, lazima kuwe na damu. Na damu haioshi dhambi ambazo mtu hajapata toba. Lazima wewe umepata toba, mpendwa, lazima kuwe na toba. Mungu anataka ujichunguze. Unaishi maisha gani? Unampendeza nani? Unaupendeza mwili wako?
Unampendeza Ibilisi Shetani. Kuna siku unajua utasimama mbele za Mungu na vitabu vitafunguliwa kwa yale yote umeyatenda nje ya Kristo ama ndani ya Kristo. Na Mungu ambaye macho yake ni kama miale ya moto atakifungua kitabu na kuangalia jina lako likikosa ama langu likikosa, ni milele katika ziwa la moto, milele na milele na milele. Uko tayari kwa siku hiyo? Inafaa ufanye nini? Uwe tayari kwa siku hiyo. Mungu anakuambia lazima usifiche dhambi zako. Ni mimba umeitoa, mwambie umeitoa. Ni wanawake umelala nao, mwambie umelala nao. Ni wewe ndio umefanya uchafu ama ni mimi? Ni malaya umezini naye, mwambie Mungu. Hiyo ni confession, hiyo ni kukiri, na kutubu ni kuacha. Kutubu ni kuacha na kuweka imani kwa Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Formula ni ile ile, njia ni ile ile. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba, kuitambua dhambi na kuachana nayo. Hakuna shortcut. Usijidanganye. Hautalala kwa kifua cha bwana wa mwenyewe ama bibi ya wenyewe alafu ufe utarajia ukalale kwa kifua cha Abraham. Haiwezekani hata kwa ndoto. Mungu anataka toba. Mungu anataka imani kwa damu ya Yesu Kristo na maisha masafi, maisha matakatifu. Mungu amechoshwa na dhambi. Mungu amechoshwa na maisha maovu. Mungu amechoshwa na unafiki. Jumapili uko kanisani, Jumatatu uko baa. Uko kanisani lakini hujatubia dhambi zako, bado unaendelea na dhambi, bado zinaa kwako ni kitu chengine. Yesu hakufia wanafiki. Yesu alifia wenye dhambi ambao wako tayari kutubu dhambi zao na kuziwacha na kuweka imani kwa Yesu Kristo.